Capturing events. One day in the book of Samuel, maandiko inasema kana kwamba mfalme Daudi akawa kwenye ikulu, akatazama na macho, akaona mwanadada akiwa ameumbika. Mfalme akachoka, akaamua kuenda karibu na yule mwanadada, kwa sababu aliangalia, akasongeshwa na macho. Kama mshirika, kuna vitu unaweza ukatazama, huenda zinaweza zikakaa vizuri, huenda kazi yako inaweza ikakaa ni ya mshahara, lakini haitadumu. Wakati uliangalia ukaona hiyo kanisa ni kubwa, ukaamua kwenda, haukujua inaweza ikakuwa na madhara, kwa sababu ulienda na macho, huyu ni mjomba yangu, huyu ni rafiki yangu, na ukaanza urafiki na yeye, ukaanza kutembea na wao because of your eyes. Biblia inasema wakati Daudi alipomwangalia Bathsheba, kuna kitu kilichipuka ndani mwake ambacho hakikukuwa cha macho tu, akapata hisia ya mapenzi. Kuna vitu unaviangalia vinachipua hisia zingine, yaani unaweza ukaangalia kitu na ukakuwa na tamaa ya kukinunua, maana kabla ununue unatazamanga. Na hata nyinyi wengine mnasemanga gari kama hujapewa lazima uifanyie testing. Wakati ulienda kuifanyia testing ukapata sio yako, wakati ushafika hapo ukaanza kuregret. Your eyes. Some of us, we made mistakes because of our eyes. If what you watch is negative, if what you watch is for the last, child of God, you cannot watch pornography and speak in tongues. Because the moment you begin to watch pornography, there is another sensitive part in your body begins to work, and you'll get yourself in masturbation. Masturbation does not come because you wanted, but because you watched, it brought another thing in you. Because you love looking at pictures of women who are naked, the next thing you will do, you'll begin to look at women who dress next to nakedness. Because that becomes your appetite. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sometimes I walk with my friend, and when we are walking, whatever she sees, she tells me, "I want to eat this one." She had not programmed it, but when she looked at it, is when she remember, "Oh, I can eat this one." Ukitoka kwa nyumba ulikuwa umesema niko na 1,000 nimeipangia hivi, but when you are walking on the road there is something you looked at na ukasimama. Ukifika kwa nyumba 1,000 haiko, because of your focus. Whatever you looked at it, it will change your mentality. Na leo hii kuna mtu mahali nawaambiaga amepanga kununua kabati na amesave hizo pesa, lakini akienda tao akirudi hiyo kabati inakuja next month. Kwa sababu gani? Alipofika town kuna vitu aliangalia. So if whatever you watch is negative, it is going to affect your destiny. If whatever you watch is negative, is going to remove you from the ways of the Lord. Kama wewe utaangalia kanisa na vile inakaa, inaweza ikakutoa kwa njia za Bwana. Kama wewe utaangalia kazi na vile inakaa, inaweza kutia kwenye aibu. So when you look at things, don't decide by the eyes. Reason. Make a decision by reasoning. Let us go to your ears. Ears. Hebu uliza jirani yako, wewe unaangalianga nini? Na hata unaogopa kumwangalia kwa sababu eyes yako iko na shida, unaweza angalia uchange mind. Mwangalie na umuulize, wewe unaangalianga nini? Praise the Lord. Your ears are the gates of influence. Influence, your ears. What are you listening to? Who are you listening to? Unasikizanga nyimbo gani? Because ears, they are gates of influence. They can influence you. Okay. Let me stand here. You see, Helen, kuja nikufanyie example. You see, Helen is a lady, si ndio? Na ako kwa barabara. Na mimi ni womanizer. Of course nafanya so she will not she will do what? It will come to her. Atasikia alafu ndani mwake atajiambia wewe ni umbwa tano. So that ni ya kuita umbwa. Lakini juu ataisikia atakuwa umbwa na atano.
Are you together? Akiturn ata focus. Alafu sasa kitu ambaye kijana anakaa hapo msikize. So atatega masikio. Au kijana anze ni aje? Mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Helen anafanya nini? Before the end of one week, Helen will be crying. What made her cry? She listened to a wrong thing. She listened to a wrong voice. And so whatever you hear can influence you. When you hear me praying, you hear it. Ukifika kwako, when you begin to pray, you'll begin to use the words you heard. Kuna mtu ananipata kweli? If you hear a love song, when you go and speak to a lady, you'll begin to use the lyrics you heard in that song. Because whatever you heard, yeah, it has influenced your world. Wakati mwalimu anafunza darasani, kitu ambacho mwanafunzi husikia, akikuja nyumbani mwambie hivi, atasema mwalimu wangu tuambie hivi, maana imemwathiri akili, anajua tu what the teacher said it is the right thing. And so when you give birth to a child, hiyo lugha mnatumia kwa hiyo nyumba, kama wewe na bwana ni watu wa matusi, just know huyo mtoto kitu anasikianga ni matusi, kwake inakuwa influence. Anaanza kuishi akijua matusi is a normal thing. Sauti yake imezoea influence. Thank you. Influence. Unasikizanga watu wa aina gani? When you read the Bible, Eve did not sin because she was angry. She got herself in sin because she listened to the snake. If Eve would not have listened to the snake, she wouldn't have sinned. So whatever she heard from the snake, hey Eve, have you tasted this? Eh? Because Eve was not told by God. Adam was the one given the instruction. But Eve had all the, they were all other fruits they were eating. She was not angry. But she heard from the snake. And that one began to operate in her mind. Whatever you hear, hata Illuminati wakikuja wakujangi na kukuiba, wanaanzaga kukutupia mahindi. Tunaelewana? Wakati unawapea masikio, hata ukipea Muislamu masikio, the next minute unaweza kuwa Muislamu. Because you decided to hear them. I love Pastor Edwin here. When somebody begins to talk to us, akijua hii itatu influence, anaikatianga mapema sana. Before iongezeke hiyo sauti, ashamalizana nayo. You need to understand that there are certain voices you does not have to tolerate. Si ati wacha nimsikize alafu ndio nimkatae. By the time huyo jamaa anamaliza kupanga mahindi, hautakuwa na uwezo wa kutoka kwa box. Because umeamua kusikiza. Umeamua kutega mas. What are you listening to? The Bible says in the book of Romans chapter 10 verse 17 that faith comes by hearing and hearing the word of God. Utapata hapo tusomee. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Yaani imani haikuji kwa kuomba. The moment you are listening the words of God, your faith is being lifted. The moment you begin to read that Bartimaeus was blind and one day he saw, you begin to raise your. But also upumbavu na ujinga huja kwa kusikia. Kuna vitu ambavyo huja kwa maana ulivisikiza na ulikubali vikakuingia masikioni. Today zinaanza kukuaffect. You heard. You heard. Kwa ploti walianza kukuambia mzee wako akuachiangi pesa. Wamama tu kwa ploti. Kwanza wenye wanakuambia wako single, hawana wazee. Siku hizi wazee wote ni dogs. Na tunasema na by the way. Yaani mimi kusema by the way unasema hata hiyo yangu ni umbwa kumbe. Na anayekuambia hana mzee. Wanakuambia vile pasta anasema kwa kina ndoa. Na mwenyewe anasema kwa kina ndoa, hayuko kwa hiyo ndoa. So wewe ambaye uko kwa ndoa ukianza kusikia kwa kina ndoa, kuna kitu inaanza kukutrigger. Kumbe kwa kina ndoa ni kubaya. Alafu kuna wengine wanasemanga mimi niko single and sweet and whatever. Single but what? Single but happy. Alafu unaambia bwana yako, unajua hata kuna wamama kwa hii plot hawana wazee. Si hata mama Karoko hapa. Naweza ishi bila wewe, ukitaka enda. Because you did not begin. You began to hear. Ndio maana sianga wazee wanasema nisikupate kwa majirani.
Because they know they can influence you. Wanaanza tu pole pole. Mama nani? Twende tutembee. Alafu mnachelewa ukirudi. Sasa nakwambia ulikuwa wapi? Nienda kutembea. Na mwenye umeenda kutembea naye hana bwana wa kupikia. So you are a fool because you heard. Alafu anakupatia ngaiti, kwani ni mzee mgani akupei hata nafasi? Wazee siku hizi ndio maana niliacha wangu. Sasa hiyo sauti ambayo umesikia niliwacha wangu, alafu ukiona anang'ara kwa sababu ya pesa ya mwanaume huku nje, wewe unasema basi huyu pia very soon. Alafu unajifanyanga wewe. Amen. Am I speaking to somebody? Hallelujah. Some people, they are not enemies of your life. Some people, they don't hate you, but they just feed you with words. Their voices alone can affect you. Their voices. What you hear from them begins to affect you. Wakati tulikuwa tunaanza huduma, tukitaka kununua hii pulpit, this guy can tell you, a bishop, a pastor came and told us, juu kanisa yenu ni ndogo, chukueni tu mbao ya 600, hata nitawaundia. Hii mkichukua na kanisa yenu ni ndogo haita make sense. Mimi nilimpea masikio. But this guy akasema bana, we are international. We must be levels of international. And that's why we brought that name international. Because we refused. Hata kama sisi ni wachache, hatutafanya vitu za wachache. Some things you don't have to look at what your neighbor is doing and hear. Hello? Huyo mtu anavaa suti kwao hata hajajenga kitu. So wewe mwenye umepanda Nairobi unaweza enda ushago ukalala. So because you begin to hear these people, they begin to affect you. Don't live the life of what others are living. Live the life of you want to live. Ukianza kusikia kanisa ya vijana hainanga Mungu, na usikilize, vijana wanakuanga na usherati, usherati inaanza kukupanda tu, because whatever you hear begins to affect what you can do. And so begin to hear positive things. I prophesy that may you hear positive things from today. May every voices of the enemy should not able to come close to you in Jesus' name. Hallelujah. Be very careful. Not every advice you need to take. Wewe mwanaume usiende kukaa na watu kazini wakwambie usikubali bibi akukalie, usisikize vitu zingine. Afadhali bibi akukalie na ukae na amani. But hao wanaokuambia usikubali bibi akukalie na unawategea masikio. Ukisoma Biblia tulikuwa tunasoma na mamu juzi, wanawake wawili walikaa wakaambiana, mmoja akaambia mwenzake. Alimwambiaje mama? Kwa sababu kuna njaa. Ilikuwa kitabu gani? Second Kings chapter 6. Akamwambia kwa sababu kuna njaa, wacha tuchinje au mtoto wako, alafu kesho tutachinja ule wangu tukule. Sasa huyu aliposikia akachukua wake akachemsha. Kesho alipofika aliyemwambia hakukuwa. Kuna watu watakuambia mambo, mambo yako yakianza kuharibika hawayuko. There are people will advise your marriage. When your marriage begins kukuwa na shida hawayuko. Wakati unaenda bwana anaanza kukupiga mangumi, waliokutia mambo hawayuko kublock hizo ngumi. Kwanza kesho yake watakuwa na kuangalia umefura hivyo na wanakuchekelea, na ni wao walianza kupanda mambo ndani mwako. Kazini kuna watu hawakutaki, lakini hawawezi kuambia hawakutaki, wataanza kukupea stories ujibu wa record. When people call you today they make records. Siku hizi unapigiwanga na wana add mtu mwingine hujui na wanaanza kukuongelesha. Wewe unafikiria huyu ni rafiki, but when you answer you respond. Wakati unaenda kwa kesho unaambia ulisema hivi, mimi sikusema, wanakuwekea clip. Whatever you had, you responded. You need to be sensitive, sensitive, sensitive with your ears. May God give you spiritual ears that can be able to sensitize the words that enter into you in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Not every loud voice is a blessing. Washirika wengi wameharibiwa na mapasta kwa ajili ya kushout. Hallelujah. Tunasema kwanza leo nimekataa kila maroho, ninaona maskini. Ukisikia hiyo sauti unasema bas, what you hear, this is the right place.
Sasa hapo unakuja mimi nakupigia story na kuambia kuwa na masikio mazuri. Unatoka hapo unasema hiyo kanisa haina fire. Haina fire maana masikio yako hayana fire. But if your eyes can look at things and know these are the right things, if you can look at the situation of your marriage na ujiambie ni kwa sasa tu, kuna uwezekano wa kwenda hatua ingine. Child of God, kutakuwa na uwezekano wa kwenda hatua ingine, lakini ukiangalia leo na ulinganisha na vingine, unaweza kufika ile hatua, maana haujui walifika aje. Go with the steps of the Lord, hata kama ni polepole, kanyaga polepole ukisonga, wacha kukimbia na upotee. Sikiliza na usikilize kwa makini, maana mambo mengine yanaweza kuingia na yakaharibu mawazo yako na yakaharibu mienendo yako. Listen and listen attentively. The Bible says, my child, listen and listen carefully. Listen and listen carefully. Yaani hapo ndo Biblia imekuandikia carefully na imerudia listen and listen. The Bible says, and Mary and Martha, when they were walking, they heard. They didn't see. They heard. When they heard the move, they turned and said, Rabbi. When they looked, it was Jesus. Because whatever they heard, they believed. This can only be Jesus. And one day, when you read the Bible in the book of Acts of the Apostles, Peter was released from the jail. And a certain girl named Rhoda went and looked and saw. When she brought the report, they heard, but they heard negatively. They heard negatively. So you can hear and hear negative. That negativity begins to work in you. From today, may you begin to hear positive things in Jesus' name. May you begin to receive positive reports in Jesus' name. Hallelujah. Tumepata kanisa kubwa. Wacha niwaambie. Na tulipokuwa tunasikiliza, kuna watu walituambia, saizi tungali wachanga, tunaenda kwa hiyo kanisa tutalipa aje? Hizo sauti zikakuwa kubwa, ikabidi niende mlimani. Because watu waliniongelesha, ikabidi niwasikie. But I thank God because God has spoken. Next Sunday tutakuwa kwa madhabahu kubwa sana in Jesus name. The Lord is faithful. Just begin to hear well. Nilikaa nikaguza ukuta nikaambia Mungu, mkiwa this place is very small for us. Na watu wakasema, pastor, wacha kwanza tujue consistency ya watu. Nikasema no. Because nyinyi ni members na mmeniambia let me go and hear God. And God told me, I am the one who called you. Go, because I have a reason with you. Na kuna watu Mungu ataweka kwa maisha yako watakuwa wanakuchochea tu positively. Hear well. Ambia jirani yako next Sunday usikuje hapa. So hata mwambie Wednesday usikuje hapa. Wewe kosa kuamini tu. Leo ndo siku ya mwisho tunahubiri kwa hii madhabahu. In Jesus name. We are tired of being small. We want to be big. Because we are big. Tunataka tukue na kanisa yenye uchi, ukitaka kufanya harusi, hatuanzi kuombaomba mashida. Tunafanya because God has given us. We want to hear positive things. Now from today, don't ever come to advise me negatively. Hata kama wewe ni mtu aina gani, advise me positive. Because hii mambo ndogo ndogo hii, unataka you might want to buy a vehicle. Alafu kuna watu wakuja kuambia gari iko na gharama, mafuta kila siku, kwenda repair, alafu unakaa unaona by the way tukule tu hii pesa. You go and buy it. It was your vision. God knows how atai supply. Unataka kununua shamba Nairobi, kuna mjinga anakuja kuambia Nairobi unanunua shamba, hii watakubomolea. Nairobi, hapana. You buy it. Kwani wenye wako nazo? Bwana sifiwe. If God has told you to do it, do it. Hear well. Ambia jirani yako, hear well. And hear the word of God. Praise the Lord. Let's go to the mouth. The gate of direction. Your mouth. Sasa hapa ndo kuna shida. Your mouth. Si vitu viko vingi jamani. Msikose vitu, chukueni vitu kule nje. Faith, si ulete vitu huko nje jamani.
Na msongeshe songeshe mbele ndio watu wasikose nafasi ya kukaa. Your mouth, the gate of direction. What are you speaking? Pastor, what are you always saying consistently? Mama, unaongeanga nini? Unaongeleanga nini watoto wako? Unaitanga watoto, unawaitanga mang'ombe? Sitakuwa mang'ombe. What do you speak? What do you release? You know, sometimes you can have faith, you can hear well, but when you speak, hata mpaka Mungu unachanganya Mungu. Hapa hivi umetuambia from today I have faith, I have faith. Alafu ukifika kwa nyumba unasema na by the way, hata kama pastor alisema haiwezekani, haiwezekani. So unachanganya hata roho haiwezi cooperate because what you think and what you speak. The Bible says that life and death lies in the word. Tukienda kwa kanisa nitakuwa nahubiri na nyaunyo. Mimi sitaki kuhubiria watu, msome Biblia. Na nini unaniangalia hapa? Life and death lies in the word. So you can create things. The Bible said that God said, let there be, and there was me. God said, let there be the light, and the light was there. Meaning your mouth is an entity to create things, to create things. Begin to create things. Begin to create supermarkets in yourself. Begin to plant doctors in your children. Mimi kwanzia mnanijua vizuri. Hata kama hujaokoka na kuitanga apostle, na angalia huyu namuita pastor. Watu na wanakuwa. So if I begin to call you engineer, I am inclining na plant. I'm creating an engineer out of nothing. Because hata mimi I was created out of nothing just by the word, and I was here. So use your mouth well. Speak well. Sometimes wengine mmepoteza opportunities because of your mouth. Wengine mmeangamia leo because of your mouth. You don't have wisdom in your mouth. Wewe wazazi wa Sunday school mnapewa watoto wenu sadaka wasikuje kuwasumbua kwa ibada. Tafadhali. Praise the Lord. Death and life in the read that Bible please. Proverbs 18:12, 18:21. Proverbs 18:21.
Basi kitabu ni cha Methali 18:21 nasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. 22.
Uko sawa tu hapo.
Sawa.
Child of God, you can pray very powerful prayers. You have declared prayers. Umeomba Sunday, but Monday, whatever you release, it confuses your prayer. Because here umekuja ukasema, in the name of the Lord Jesus, my family shall never get sick. When you get to the house, unaanza kujiuliza, sasa Bwana tutafanya aje na hii ugonjwa? You cancel those words. You begin to say from today, I refuse to be poor. Ukifika kwa nyumba unajiangalia, unasema, I cannot make it. So you are even confusing God because you don't even know yourself. The prayers were powerful, but on Tuesday, the what? Confessions. Confessions. They are confusing the powerful prayers. You are speaking is negative. You cannot. Mimi siwezi. Mimi sina. Si kuna watu hata mnaambiwanga na bibi, pesa ya maziwa sina. Pesa ya sukari sina. Mpaka bibi yako anakuanga amekusevu sina. Kwa sababu you are always sina. And by the way, hautawahi kuwa nayo. Because whatever your mouth speaks is authority. Child of God, there is power in your mouth. Mtu kukulaani hutumia mdomo. Mtu kukubariki hutumia mdomo. So you can still use your mouth to do a lot of things. Praise the Lord. Uliza jirani yako unasemanga nini wewe? Si umuulize tu. Umejiambia vizuri, mimi nitawaiendesha gari. Ukifika kwa nyumba unajiambia hapana. Mimi level yangu ni ya pikipiki tu. So your destiny is confused because your destiny is nataka gari. Your mouth is hey, siwezani nayo. Child of God, if you want a vehicle, you go to driving school.
Don't care about the vehicle. Sasa unajiambia wacha nipate gari ndio niende driving school. Jana niliona tulikuwa na discussion kwa group. Jamaa anatuambia ati kuna kitu tunataka kununua, lakini anatuambia mpaka tufike kwa duka ndio tuanze kuchanga pesa. Sisi tunamwambia we need money before we get to the shop. Yeye anatuambia we need to get to the shop then look for money. So tusimame kwa duka alafu tuanze kusema sasa ndio tunataka. Tuma 200, tuma 1000 tukiwa hapo. Your vision is big, but your words are canceling it, canceling it, canceling it, canceling it every day. You cancel your powerful words. You cancel your powerful destiny because of your words. Hakuna bwana mzuri, hiyo ni yako. Mpaka unamwambianga all men are same. Hawa watu wote hao. Who told you to test all of them? You are the worst person because why are you having all of them? If you only have your one man, you should be like, huyu wangu. When others are saying dogs and you say surely they are dogs, why did you marry a dog? So you are the biggest dog because a dog can only marry a dog. So if all men are dogs, then the wife is the foolish dog because she saw a dog and she accepted the dog. Amen. Unapeleka mtoto shule, lakini ukikaa na bibi yako unaambia lakini unajua huyu hawezangi masomo. Sasa unatumia school fees, lakini mkikaa nyuma mnasema hey, lakini huyu hawezangi, tuanze kumtafutia kakosi. So you are using money and you are still canceling the money not to work. So, kuna wazazi kama wao. Bwana asifiwe. Yaani bwana anakuja na pani ya chapati, alafu unamwambia unakuja na tunuangi unga ya chapati. Yaani hata hajaweka chini ushai cancel. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amekuja na kanyama siku moja, wewe umekuja na nyama na hata hakuna mafuta ya mboga. Yaani you cancel the things that is where you want to be. Lift up your hand and say, from today, my mouth shall be a channel of creating things. My mouth, my mouth. Tushike mdomo tu tuna kama unielewi. Shike mdomo yako. Sema wewe mdomo, kuanzia leo usiwahi nena kushindwa. Usiwahi nena kuaibika. Usiwahi nena ufukara. Usiwahi nena kulemewa. Eh, Bwana nisaidie. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Child of God, your words are like steering wheel. Maneno yako tu ni kama steering wheel. The way you turn the vehicle is how you turn your words. If you say you cannot, the vehicle cannot. If you say you can, inarudi kwa njia polepole. Na unajua wakati unakunja kunja gari, unaharibungu sprockets. Because una sharp corners, sharp corners, sharp corners. By the end of the day vehicle inachoka. Bwana asifiwe. Leo umekuja umesema mimi mchungaji nasema nani anataka wazee, nani anataka ndoa? Umeinua mkono, mimi nataka. Mimi nakuombea. Ukitoka hapo unasema mimi hata wanaume wote wanakuanga tu the same. Sasa mimi nimesweat. Hata hujafika mbali usha cancel prayer yangu. Kesho tumekuja, nani anataka mzee? Ndio tunaomba. Ukitoka hapa mmoja akikwambia hey madam, ani mnakuanga tu the same. Sasa unataka gani? Moyo unataka lakini maneno yashakatwa. Bwana asifiwe. Unajiambia mimi mtoto wangu lazima atasoma shule ya international. Sasa umesema pia kwa hivyo unaambia lakini mama yenyewe fees hatutawezana nayo. Hebu enda angalia hapo Njenga Primary. Hapa kwa church umedeclare international school. Ukifika kwa nyumba unatumana kwa Njenga. So hata destiny yako inachanganyikiwa. Yaani mpaka inakuanga inafanya tu I move kwa sababu inajua unaweza ipendua anytime. So destiny inafanyanga tu hivi. Unakaa ni kama uko kwa ndoa unarudi. Unakaa ni kama unapata pesa unarudi kwa maskini. Yaani unajiambia kutoka leo mimi na Malone hatuwezi. Alafu unamaliza kuomba, alafu unachukua simu unaokoa jahazi, alafu unapiga. Yaani unamaliza tu na unaicancel. Praise the Lord. Hallelujah. One day wakati nilikuwa napikia stove, nikaenda kwa kanisa nikiwa na hitaji, Bwana, kutoka leo mimi na stove ni cancel. Nikatoka church, nikifika kwa barabara nikanunua mboga. Alafu kitu kaniambia, na sasa umecancel stove utapika na nini?
Nikamwambia Mungu, hiyo tuta cancel. I cancel, I cancel, I cancel. One day nikajiambia I will never cook in my house. Nikaenda Brian kwa wapi, angekuwa hapa angewaambia. Nikachukua stove yangu. Nikamwambia Brian, unaona yule mama anakuanga pale? Nenda umpee stove. Nikakosa. That evening pastor akakuja kwangu. Amekuja na maziwa akaniambia, pasi chemsha hii tukunywe. Na mimi sina. Sasa nikasema naenda kuomba kwa jirani. Sitaki pastor ni. Unajua vile mnapenda kujiweka hapo juu. Na nikaenda. Sasa pastor akaona wasiwasi yangu akaniambia shida iko wapi? Nikasikia kumwambia, nikasikia nisimwambie. Lakini wakati nilikuwa naongea na jirani, unajua hizi nyumba za mabati ukiongea huko wanakusikia tu. Sasa pastor akajua nimeenda kuomba gas. Sikujua amesikia. Praise the Lord. So mimi kurudi kwa nyumba sikupata mchungaji. Na nimekuja na gas nimewasha. Pastor akaingia na gas mpya na hiyo grill. Akasema pasi, wacha nikubariki na hii, nilikuwa nimebarikiwa na mtu. Sasa sikujua alifanya nini. But at least the step I took of faith brought a difference in my life. There are certain things when you cancel them, refuse them forever. Ukisema mimi na deni kuanzia leo, hata ukisikia moyo unasema kopa, unajiambia I am canceling that spirit in Jesus name. Ukisikia unataka kutoka kwa mzee wako, unakumbuka nilisema mimi nitakaa na mzee wangu mpaka maisha, mpaka mimi niliambiwa tukunje mgongo. Sasa nikikumbuka sijakunja mgongo nasema mpaka nikunje mgongo in Jesus name. Make declarations. Tunaelewana? Remember the words you spoke in the beginning. Make sure they are manifesting. Do not allow the devil to come and change whatever you had planned for the Lord. Bwana asifiwe. Your mouth. Your mouth. The last one, your heart. Sasa hapa ndo kuna mambo. Your heart. Your heart is a place of residence. It's a gate of residence. When you go to school, let me take you back to school. I think it's Form 3. And then ambao wamefanya IT, mtakuja muipate kwa module 3. You'll be told that the heart is a muscular chamber that supplies blood or that pumps blood to every other body part. Amen. And you'll be told that the heart has got 4 chambers. And the 4 chambers are divided into 2 places. And you'll be told we have the upper part and the lower part. And you'll be told about the auricles and the ventricles. And you'll be told some muscles are very sick, are very muscular, and others are very tiny. And somebody will come and tell you another thing, that the heart has got outlets. And so when you come to ICT, you'll be told a heart is operating like a CPU entity. So this CPU, it is the what? Central Processing Unit. So you discover that because you are using your brain, but your brain is getting nerves from the heart. And so if your heart is a gate of residence, what are you keeping in your heart? Alafu kuna leo inasemanga garbage in, garbage in. Hey, unafanya naonekana ni kama sijaenda shule, ni kama mimi naongea lugha mbaya. Tunasemanga garbage in, garbage out, si ndio? So if you keep malice in your heart, you will give out malice. Is somebody getting me? Is somebody getting me? Sitaki kuhubiri, nataka tu nikufundishe. The heart is a gate of residence. Which thoughts are you allowing them to stay in your heart? Somebody tell me, or somebody told me sometime, nilikuwa nikifanya marital case, and then the woman told me, I left my husband 9 years ago. So tunaishingi lakini tuliachana 9 years. So hawa watu wako kwa ndoa lakini waliachana 9 years. Hiyo kuachana iko kwa moyo. Nilikwambia siku moja mtu akitaka kuhama church, hamangi hiyo siku, anakuangalia kama miezi 3. So anatafutanga kitu, anakuanga shaudhika ndani ya moyo, ameweka uchungu kwa moyo, so anangojea tu siku ya maturity day. If somebody tells you I will one day kill you, it's a word spoken na inaisha, but inakaanga wapi? Ukidungwa kisu haja kudunga hiyo siku, Huyu mtu alikuduga kitambo. Na kama uniamini, twende kwa Biblia. Abraham alipoambiwa na Bwana, nitolee mtoto wako awe sadaka takatifu. Abraham hakuua Isaac akiwa kwa mountain. Alimuua immediately, alisikia Mungu. Alipoanza kuchukua kuni, alikuwa anachukua kuni akijua mtoto wake amekufa. So kwa heart alikuwa ashajua sina mtoto. So alikuwa anatembea na mtoto, mtoto anamuongelesha, Abraham amjibu, because Abraham anajua wewe sio mtoto, wewe ni maiti in the heart. Is somebody getting me? The Bible says the abundance of the heart, the mouth speaks. So kwa moyo wako whatever umejaza, it will come to pass. Kama ulijiambianga tu huyu mwanamke sitawaishi naye, I swear, vile mnafanyanga mpaka ukaswear, hautawahi, because huyo ulishaikataa kwa moyo. Ni vijisababu unaanza kutafuta mpaka anakuambia najua unatafuta sababu ndio tukosane. Maana si ati mmekosana, mlishakosana. Praise the Lord. Mtu mwenye ako single hapa anajua aliwacha bwana yake kitambo, wakasukuma mbele kidogo ndio wakaachana officially. Kazi ni kwenye ukitaka kuacha utafuta kazi nyingine, au wachangie siku na unaanza kutafuta. Unawachanga kitambo, unaanza kutafuta kazi ukiwa kwa kazi. Unanipata? Alafu siku unapata hiyo kazi nyingine, hata uambiangi bye. Unaanza kwanza kublock kila mtu. Alafu umeenda hivyo. Because ulitoa hiyo kazi kwa moyo. So your heart is a gate of residence. Your heart is like a VIP lounge. Not every thought should sit. It's a VIP. Kuna vitu zingine haifai ingie ndani na ikae, inaingia ikipita. Because ikikaa, it has, if pain stays in your heart, it will manifest. The heart is we call it a receptive. Wakati inakuwa pale unapopanda kitu na usikitoe kwa moyo wako. Ndio maana God anasema kiri na moyo wako. Maana unaweza kiri, kuna mtu anaweza kuambia I love you from the mouth but not from the heart. Kuna mtu anaweza kupromise 5,000 from the mouth but it is not in the heart. It will not be given. But if somebody says from today I will not drink alcohol, the heart speaks, hata why. But if it is the mouth, anawazanga tu hapa anaingia kwa pombe. Because the heart has not agreed. Pastor alituuliza akasema circumcise your heart. Your heart. Hallelujah. The Bible says, as a man, Proverbs, as a man thinks in his heart, so he is. Sinasema hivyo. Ni Proverbs 23:7. As a man thinks in his heart. 23:7 ama 7:23.
23:7.
It says,
Maandiko inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo moyoni mwake, nafsini mwake, hivyo ndivyo ulivyo. If your heart is seeing failing, you are a failure. If your heart is seeing defeat, you have already been defeated. So for you to stand in the pulpit and preach, it is the thing of the heart. What is your eyes? Because a man does not think from the mind, a man thinks from the heart. Hiyo ndio kitu hujawahi jua. Ukiambia mtu unafikiria ukikuna kuna hapa, hiyo fikra iko hapa. And that is why something from the heart can make you cry and shed tears. Something from your heart can make you shed tears and you can cry continuously because it is from the heart. Something from your heart can affect you. What are you feeding your heart? Is somebody hearing me clear? Bwana asifiwe. Hallelujah. Uliza jirani yako, kwa moyo wako kuna nini? When the Bible says guard your heart with all diligence, it knows not that your heart is fragile. It is very powerful.
In the things it keeps. Your heart is very fragile when you speak negativity to it. Moyo wako, shika moyo wako useme, moyo wangu, kuanzia leo, kila uchungu ulioweka naomba uniwachilie. Kila uoga ulioingia ndani mwako naomba uniondokee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Your heart. If fear is in your heart, you will never go anywhere. If failure is in your heart, ushasikia mzazi akisema kwetu hesabu, asemi na mdomo, kwa moyo hesabu haiko. Hiyo mtoto wake pia akikua, yale maneno ya mzazi yako ndani ya moyo, atakuwa anapohesabu anaweza fanya, lakini yale maneno yana speak kwetu hesabu hapana. Akiangalia hata anachoka tu kusoma, maana the heart sha cancel math. What is in your heart? Close your eyes in 1 minute and begin to pray. Tell God, you can mention the four gates of destiny. You know where the problem is. Begin to pray. If your eyes are the one into a problem, the Bible says that if your hand causes you sin, cut it off. If your eyes cannot make you see well, tell God, the Lord, from today, my focus is okay. Tell God that today my ears, it will hear the things of destiny. My ear shall hear the things of the Lord. Speak, just speak a word. Just speak a word. And tell God, the Lord, here I'm making a declaration that I'm no longer the same again. Kuanzia leo moyo wangu ninakuomba utasikia na mausia ya Bwana. Inuka tu kwa miguu yako. Nataka tuchukue dakika 5 kuambia tu Bwana. Pastor Edwin, nichukue microphone. Nataka tu nisaidie kuambia Bwana kana kwamba Bwana tusaidie, tusaidie Bwana. Kuna wengine wenyu macho yameweka kwa shida. Unaweza ukaambia Bwana, nifanyie deliverance of my eyes. Macho yangu yanaweza kuwa yamenihangaisha. Ambia Bwana, deliver me from my eyes. Ambia Bwana akusaidie. Nimekupea dakika moja, child of God. Get yourself in the spirit and begin to tell Lord, my Father, Bwana, ninajua nimekosa, maana nilisikia maneno yao yalinidhuru, nilisikia maneno yao yaliniafekta.
Hakuna wewe, hakuna wewe, hakuna kama wewe Mfalme. Asante Bwana, asante kwa neno lako, asante kwa neema yako Bwana.
Bwana, ninaomba unisaidie. Bwana, ninaomba kibali. Bwana, ninaomba ushindi. Bwana, ninaomba uponyaji.
Thank you Father.
Deliver me again, Lord.
Asante Mtakatifu, asante kwa neema, asante Mfalme kwa neno lako, asante Jehova kwa neema asubuhi ya leo, kwamba umenena na mioyo zetu, umenena na nafsi zetu Baba, tunakuinua Baba, ya kwamba neno lako likatenda kazi, likatende na kutimiza mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Just pray, just pray, just pray. Kuna watu tu ni mambo madogo yamewazuia. Mambo madogo yamewazuia. Mambo madogo yamewazuia. You can go beyond that fear. You can go beyond it. Shadalabayadaba. Rekozatalibradia. Mantalobo shabradia. Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Shadalabayada. Reko shadebradia.
Thank you Father, asante Baba, asante Jehova.
Emakado sebaladeva. Lekobabayadaba. Zaparia mando.
Bwana wewe ni mwema,
Unaweza Bwana,
Yesu wewe ni mwema, oh Yesu wewe ni mwema,
unaweza Bwana,
oh, unaweza Baba, ndio
unaweza, unaweza, unaweza Baba,
hakuna kama wewe,
unaweza.
unaweza,
Baba.
unaweza.
Yesu.
Nimeona matendo yako Baba, Baba, hakuna kama wewe. Tunasema, sema naweza.
Weka mkono wako juu na kuabudu Bwana.
Yesu anaweza yote,
Yadaba, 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 makatalibradia, sopalabayudaba, mazatadabo yamando.
hakuna kama wewe. Sema anaweza Bwana, unaweza, Mkono wako Hakuna kama
Shidaba. Shedalabo ya mata. Kapapelo. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana.
Maisha
Saidia macho yetu Bwana.
Baba,
Tusaidie Bwana mabwana. Yes, Lord.
Hakuna kama wewe, tunakuinua wewe,
Unaweza.
Tunakuabudu wewe,
Unaweza.
Yesu unaweza.
Unaweza.
Unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza.
Baba, unaweza, oh, Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe Baba, unaweza, oh Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Wewe, Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Child of God, it is possible that maybe somebody spoke a word using their mouth. Maybe somebody spoke a word for the sake of your family, and the word was very strong. Bible said in the book of Joshua that Joshua spoke a curse that whoever shall construct the wall of Jericho by the expense of his firstborn shall bring the foundations of the walls, and by the closure of the gates the loose of the second born. Kuna uwezekano kuna mambo yalinenwa kinyume na wewe ambayo yangali kwa atmosphere. Kuna uwezekano kuna mambo ulisikia ukaambiwa so and so alisema, vitina tu, na imekuaffect, imeshusha urafiki wako na marafiki zako. Kuna uwezekano kuna mambo uliona na macho yako yakakushusha moyo. Leo nimekuambia tu ukaweze kuchukua dakika moja ukaambie Bwana, kama kuna mtu ulikosana naye kwa kusikia. Kuna marafiki wanakuanga wazuri sana kwa kupeana ushuhuda ambao ni wa uongo, na pia kuna uwezekano kwa moyo wako kuna uchungu umepanda ndani mwake. Nataka tu chukua dakika moja katika vipengele hivi vinne. Kuna uwezekano ulitumia masikio kusikia, kuna uwezekano kuna maneno yalinenwa, na kuna uwezekano pia kuna macho yalitazama mambo maovu na mazito, yani yakakufanya hata umechukia ibada kwa sababu watu uliowaamini wamekuasi. Nataka uchukue dakika moja tu katika moyo wako uwatoe, nataka uwatoe moyoni mwako. Kuna mambo ukikumbuka unaanza kutoa machozi, kuna mambo ukikumbuka yani yako moyoni mwako hayajawahi toka. Kuna mambo watu walinena, kuna mambo watu walikuambia moyoni mwako yanakuuma, hayakupatia amani. Yani ukianza kuyakumbuka tu, ukianza kuyakumbuka unadhania kuteseka kwako leo ni kutokana na yale maneno. Yani kuna watu uliwapea moyo wako wakautumia vibaya, na huenda moyo wako ukajaa uchungu. Yani kuna uwezekano ulikuwa unazungumza na rafiki yako akaanza kukuambia jinsi wachungaji walikuongea, ukaona moyo wako umevunjika, ukashushika kiimani. Yani nasema kuna uwezekano pia kwa mtazamo ulitazama mambo mengine ukaona haya yawezi, hayafai kuwa hivyo, na ukaona kana kwamba haustahili tena. Mtumishi na mtoto wa Bwana, tumia dakika moja tu. I want to hear you pray. I want you to release everything from your heart. Ambia Bwana, moyo wangu niumbie moyo safi, moyo uliobondeka, niumbie huo moyo Bwana, moyo ambao uko tayari kupokea kutoka kwako, moyo ambao umekunjika Bwana, nifinyange nikatoshee maneno yako, nifinyange nikafikie mausia yako. E Bwana, rekebisha macho yangu tena. Pray deliverance. Ayubu anasema, deliver my eyes, O Lord, deliver my eyes. Yani macho yanaweza kuweka katika ufungo, na ndio maana Ayubu anaomba akisema, Bwana, kama ni macho yangu yaliona mauti, e Bwana, ninaomba. Kuna mambo naonanga, kuna ajali uliona barabarani na macho ikakutia uoga, ikakutia uoga, ikakutia uoga. Kuna watu walikufa ukatiwa uoga. Kuna mambo uliona kanisani yakashusha imani yako. Shaprakapayadabai epando libradia zupakata elabina kadoria menta ejepena kobra debela rapo jebradia manta labaria Kapenamandos ikamana naya diba lekredose benokabari izatalabayadobaladia epakoriadavuzatela. Labda ulianguka kwa dhambi kwa sababu ya macho. Ambia Bwana, macho yalinidanganya, macho yalinitoa karibu na wewe. Yalabayadebaruzabai. My eyes, I deliver you now. Kwa maongezi uliongelesha mtu ukapitiliza maneno yakamkwaza. Ambia Bwana, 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 Bwana.
You can pray, child of God. Shadaba. Shadaba. Your heart can affect you. Your eyes can affect you. Your mouth can affect you. Leo tu uko na nafasi ya kuambia Bwana. Sioni watu wakiomba, sijui kama mshaiona mauti. Ambia Bwana tu, ee Bwana. Yesu wewe. Yesu wewe. Yesu Baba. Unitawale. Unitawale Baba.
Yesu wangu
Unitawale.
Unitawale, tunasema.
Unitawale.
Maisha yangu.
Unitawale.
Huduma yangu.
Unitawale.
Watoto wangu we.
Unitawale.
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 Tawala maisha yangu.
Unitawale.
Yesu unitawale.
Unitawale.
Oh, mimi siwezi.
Unitawale.
Yesu unitawale.
Unitawale.
Oh, unitawale Bwana.
Unitawale.
Unitawale Baba.
Unitawale.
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 Sema Yesu nitawale.
Unitawale. Siku moja mwimbaji tu akasema, moyo wangu tulia ukae na Bwana.
Nitawale.
Yaani kama moyo haujatulia huwezi ukamwabudu Bwana. Moyo wangu tulia tu ukapate amani. Moyo wangu tulia ukasikize mausia ya Bwana. Moyo wangu pata amani. Moyo wangu pata amani. Tulia nikamwabudu Bwana moyo. Tulia nikaupate moyo, moyo. Mwingine akasema kana kwamba Bwana, osha macho yangu nikaone mbali. Osha macho yangu nikaone ukuu wako. Yaani machozi yangu yakawe kama sabuni na maji, na osha tu macho yangu ndiposa nione. Machozi ambayo umetoa, wacha Bwana ayafanye tu kama maji yanayoosha macho yako, ndiposa uweze kuona makuu ya Bwana vizuri. Oh, laba ya daba ya sufra hadaba. Lekrados. Shadaba ya daba. Heshima na mamlaka kufa
Twakupa Bwana heshima na utukufu na sifa. Twakupa Bwana
heshima,
heshima na utukufu na sifa. Twakupa Bwana
heshima,
heshima
utukufu
na utukufu
na sifa
na sifa. Twakupa Bwana
heshima,
heshima
na utukufu
na utukufu
na sifa
na sifa.
Twakupa Bwana
Heshima,
heshima
Bwana, utukufu Yesu, pamoja na sifa
na utukufu na sifa
zote ni zako
twakupa Bwana
Bwana, heshima
heshima
Bwana na utukufu
na utukufu
Bwana na sifa
na sifa twakupa Bwana
heshima
heshima na utukufu
Bwana
na sifa twakupa Bwana
heshima
heshima
utukufu Yesu pamoja na sifa zako
na utukufu na sifa twakupa Bwana
heshima
heshima na utukufu
utukufu Yesu pamoja na sifa
na sifa twakupa Bwana
heshima
heshima
na utukufu
una sifa
na sifa
wastahili
twakupa Bwana heshima,
heshima
heshima.
na utukufu na sifa twakupa Bwana.
Father, in the name of the Lord Jesus Christ, we sanctify our eyes tukaone vyema Bwana. Macho yetu yametuweka kwa dhambi, macho yetu yametutia uoga, macho yetu yametutoa katika njia zako Bwana. Today we pray deliverance of our eyes. Lord, masikio yetu yamesikia mambo ya uchungu na yakayatia moyoni. Masikio yetu yamesikia mambo ya kutuvunja moyo na yakaingia moyoni. Masikio yetu yamenyunyuziwa uoga na ikaingia moyoni. Masikio yetu yamesikia kushindwa na ikaingia moyoni. Bwana, we deliver our ears from today. We deliver our ears from today. We deliver our ears from today. Kuna watu wametumia vinywa vyao kutulaani Bwana. Kuna watu wameenda kwa uganga wakafanya ushirikina na vinywa, wakanena mambo ya uovu na ya kushindwa kwetu. Bwana, leo tunazungumza kushinda. Bwana, leo tunazungumza kushinda. Bwana, leo tunazungumza ushindi. Tunatumia midomo yetu ku cancel every word that was spoken against us.
By the use of our mouth, we break them down in Jesus' name.
Tunalaani kila laana Bwana. Tunakanusha kila maneno ambayo yalizungumziwa kwa familia yangu. Nakanusha kila mambo iliyozungumzwa kwa fedha zangu.
Nakanusha na wazee wote walioinuka kinyume na mimi Bwana, na wakanena mambo ambayo yako kwenye anga. Somebody begin to break those words. Kama kuna laana iliyowekwa juu yako, sema tuanze kukatana nayo. Wakati umefika Bwana, I break every chain, I break every word, I break every confrontation, I break every word, every word of defeat, every word paralyzed, every word die.
Hiyo maneno yao ninaikataa kutoka kwa uso zenu. Kama kuna mtu aliyezungumziwa kushindwa, madhabahu yanazungumza utashinda. Kama kuna mtu aliyezungumziwa kuanguka, madhabahu yanasema utainuka. Kama walisema hautaenda mbali, Biblia inasema utainuliwa. Maana sio wanadamu watakubeba, bali ni aliye juu mbinguni. Kama kuna watu wamekupeleka mahali ndiposa uzimie, Bwana anakuamsha mara tena. Vinywa vyao havitanena juu yako tena, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akatakase mioyo yenu, akaiweke iwe safi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaweza pata vitu vyetu na Mungu akatubariki sana. Kama mbarikiwa, pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri.
Makofi mazuri mazuri tu kwa Yesu. Amen. So hivyo ndivyo tutaenda tu kwa uwezo wa Mungu na itakuwa tu ya baraka. Amen.